Mpenzi mtazamaji wa GeorDavie TV, karibu sana. Kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Tuko hapa kwa ajili ya kuthibitisha kazi za mtu wa Mungu, Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie. Unabii ambao ameutoa na vile ulivyotimia. Na leo tuko hapa kwa ajili ya kuthibitisha unabii aliyoutoa juu ya taifa la Burundi, unabii uliokuwa unahusiana na hayati Rais Pierre Nkurunziza aliyekuwa ni rais wa Burundi. Na tutaenda kutazama huo unabii punde tu, maana unabii aliutoa mwaka 2016 mwezi wa 3 tarehe 26. Na kabla tujaenda kutazama, ningependa kwanza nisome andiko moja katika Biblia, alafu twende tukautazame huo unabii. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 21. Anasema, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unabii wowote hauletwi kama apendavyo mtu fulani. No, ni Roho Mtakatifu anawaongoza wanadamu, yani anawatumia wanadamu. Sasa kabla sijaendelea, hebu twende tukauangalie unabii huu ulikuwaje juu ya taifa la Burundi, lakini na rais kwa kipindi kile aliyekuwa anaitwa Pierre Nkurunziza.
Nataka nianze sasa kuongea unabii mkuu wa miaka mitatu. Maneno yangu yamenyooka sana siku ya leo. Unabii kuhusu Burundi. Burundi wana barua kwenye ubalozi wao, wanajua leo kuna unabii wao hapa. Na ile sana aliongea kama nabii mkuu. Wananchi wa Burundi wamwache Rais Pierre Nkurunziza aendelee kuwatawala, itakuwa baraka kwao. Rais Nkurunziza aliwasaidia wananchi wake kutoka katika machafuko waliokuwa nayo, wakaishi kwa amani miaka yote. Leo wameshiba, wasianze kumpiga mawe, wamwache, ni baba yao mpaka atakapoona sasa na waachieni nchi. Narudia, wamwache. Aliwasimamia nchi ilikotoka kwenye mateso, ilipotoka kwenye mateso. Yeye ni baba kwao. Wamwache kama baba yao mpaka atakapoona kuwa sasa ni wakati mwafaka kuwakabidhi nchi. Kuna katiba, halafu kuna hali halisi. Unabii huu umewafikia wananchi wa Burundi. Wamwache Rais Pierre Nkurunziza aendelee kuwatawala. Mimi nimeongea kama nabii kwa sababu macho ya Mungu yanaona mbali. Macho ya Mungu yanaona mpaka kule ambako maisha yetu hayako duniani. Yenyewe yanaona. Ndio maana manabii walitoa unabii wa miaka mingi. Na mimi natoa hizi nabii za nchi na nchi na nchi, za amani, za vita, za mambo mbalimbali, kwa mbali kabisa. Inarahisisha watu kuishi kwa furaha na amani wakishasikia jambo. Mwenyezi Mungu yu nasi. Nawapenda wote.
Mpenzi mtazamaji, umeona unabii aliyoutoa nabii mkuu kuhusiana na taifa la Burundi. Pengine kwa mtu asiyeelewa historia ya taifa la Burundi anaweza akadhani kuwa labda ni vipi. Ngoja nikueleweshe kidogo na nikuelezee kidogo historia ya taifa la Burundi. Taifa la Burundi mwaka 1960 aliingia bwana mmoja alikuwa anaitwa Louis Rwagasore. Louis Rwagasore alikuwa ni mtoto wa mfalme wa taifa la Burundi mwaka wa 1960. Na Tunaokumbuka historia au tunaojua historia vizuri, utakumbuka Louis Rwagasore aliwahi kuja huku Tanzania akaonana na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakitaka kuunganisha Tanganyika na Burundi ziwe ni nchi moja. Lakini wiki mbili tu baada ya kuwa waziri mkuu alipigwa risasi, yani kwa maana kwamba serikali yake ilipinduliwa. Alipopigwa risasi huyu bwana, basi mfalme wa Burundi mwaka 1960 akamteua bwana mmoja alikuwa anaitwa Pierre Ngendandumwe. Alipomteua Pierre Ngendandumwe akaongoza mpaka mwaka 1965, akaja akapindua serikali. Bwana mmoja alikuwa anaitwa Michael Micombero, alikuwa ni mwanajeshi. Michael Micombero aliongoza kutoka mwaka 1965 mpaka 1976 alipokuja kupinduliwa na bwana mmoja anaitwa Jean Baptiste Bagaze. Lakini kwenye utawala wa Michael Micombero kulitokea mauaji ya kimbari, ambayo mauaji haya yalisababisha umwagikaji wa damu nyingi sana za watu wengi waliuawa katika taifa la Burundi. Kwa hiyo kuanzia mwaka 1976 aliongoza Jean Baptiste Bagaze mpaka mwaka 1987 alipokuja kumpindua bwana mmoja anaitwa Pierre Buyoya. Pierre Buyoya alimpindua bwana Baptiste Bagaze, na Pierre Buyoya aliongoza mpaka mwaka 1990, ambapo sasa 1990 kukaingia mfumo wa vyama vingi katika taifa la Burundi, na akachaguliwa rais kwa mara ya kwanza kidemokrasia. Akachaguliwa rais alikuwa anaitwa Melchior Ndadaye. Melchior Ndadaye. Na Melchior Ndadaye naye miezi mitatu tu akapigwa risasi. Alipouawa Melchior Ndadaye, akaja akachukua bwana mmoja alikuwa ni waziri wa kilimo, naye huyu alikuwa anaitwa Sylvester Ntaryamira. Watu wanaojua historia, Sylvester Ntaryamira aliongoza mpaka mwaka 1994, naye alikuja aliuawa mwaka 1994, na aliuawa, wanaojua historia, kwa ndege waliokuwa wamepanda na rais wa Burundi kipindi kile alikuwa anaitwa Juvenal Habyarimana. Na baada ya Juvenal Habyarimana kuuawa pamoja na huyu bwana Ntaryamira, rais wa Burundi, akaingia spika wa bunge aliyekuwa anaitwa Sylvester Ntibantunganya. Sylvester Ntibantunganya naye aliongoza. Kwa hiyo unaona Burundi imepitia katika mambo mengi ambayo kidogo yalikuwa sio mambo mazuri mpaka mwaka 2005 alipokuja kuingia Pierre Nkurunziza. Pierre Nkurunziza alikuwa ametokea polini, na sintaenda sana huko kwenye hiyo historia kwa sababu niko hapa kuthibitisha ule unabii wa nabii mkuu. Kwa hiyo Pierre Nkurunziza ndiye mtu pekee ambaye amesababisha taifa la Burundi likawa na amani. Ni mtu pekee ambaye ameongoza katika uongozi wake kuanzia 2005 mpaka 2015, taifa la Burundi limeingia kwenye amani kubwa sana. Kwa hiyo alipogombea sasa mwaka 2015, kwa sababu alisema kwa mujibu wa katiba yeye ameongoza muhula mmoja, kwa sababu 2005 alipoingia alikuwa ametokea msituni. Kwa hiyo akasema ameongoza kwa muhula mmoja tu ambao ilikuwa amechaguliwa hiyo 2010 mpaka 2015. Kwa hiyo kuanzia pale sasa fujo zikaanza kwenye taifa la Burundi, wakataka kurudi kwenye miaka 50 ile ambapo taifa la Burundi lilikuwa halina amani, watu wanauawa, serikali, mtu kiongozi akiingia anakuja naye anapinduliwa, akiingia anakuja anapigwa risasi. Kwa hiyo ndipo hapo sasa tunakumbuka mwezi wa 3 2016 nabii mkuu akatoa unabii kuwa taifa la Burundi likitaka liwe salama lisirudi kwenye yale machafuko ambayo limekuwa likipitia kwenye yale machafuko muda wa miaka 50, wanatakiwa watu wa Burundi wamuache Pierre Nkurunziza aongoze mpaka atakaposema sasa nimetosheka, aje aingie mwingine. Na tunakumbuka wakati huo, wakati anatoa huu nabii, tayari machafuko yalikuwa yameshaanza pale Burundi, na kimsingi serikali ya Pierre Nkurunziza ilipinduliwa wakati Pierre Nkurunziza yuko huku Tanzania kwenye mkutano, amekuja kuonana na rais wa mstaafu wa awamu ya 4 wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete.
Kumbuka wakati yupo huku pamoja na Paul Kagame rais wa Rwanda, pamoja na rais wa Kenya, pamoja na rais wa Uganda. Alafu wakati wanasubiri sasa waende kuonana na rais wa Tanzania wakati ule mzee Jakaya Mrisho Kikwete, ikaletwa ripoti kuwa serikali yake imepinduliwa na general mmoja alikuwa anaitwa Godfrey Nyombali. Godfrey Nyombali alikuwa amepindua tayari serikali ya mzee Pierre Nkurunziza. Ndio baada ya hapo sasa ikabidi mzee Kikwete amsaidie Pierre Nkurunziza kumuingiza kwa njia za panya mpaka aende Ikulu. Alafu alipofika Ikulu akaenda kutangaza kuwa serikali haijapinduliwa. Kwa hiyo ule unabii sasa tunakumbuka ulipotoka, na nabii mkuu aliandika barua, aliuandikia ubalozi wa Burundi hapa Tanzania, aliuandikia ubalozi wa Burundi hapa Tanzania. Alafu ile barua ikapelekwa kuwa taifa la Burundi ili liwe salama wanatakiwa wamuache Pierre Nkurunziza kwa sababu ni baba yao. Ni baba yao kwa namna gani? Ni hii historia niliyokueleza kwa taifa la Burundi zaidi ya miaka 50 kumekuwa na umwagikaji damu, mauaji ya halaiki, mauaji ya kimbali, umeona yamekuwa yakitokea hivyo nchini Burundi pale. Kwa hiyo tunaona unabii ule sasa walipoufuata na unabii ule ukatimia kweli, Nkurunziza alipoachwa aongoze, akaongoza taifa la Burundi limekuwa na amani mpaka 2020 alipokuwa Pierre Nkurunziza ametangulia mbele ya haki na mrithi wake Evariste Ndayishimiye kuja kushika madaraka, na mpaka sasa taifa la Burundi lina amani mpaka hivi tunavyoongea. Kwa hiyo tunathibitisha kazi za nabii mkuu, unabii ule ulitimia na unabii ule kwa 100% umetimia. Na hatuko hapa kuutetea unabii, tuko hapa kuthibitisha unabii, kwa sababu kuutetea unabii ni mtu anapokuwa ametabiri alafu ule unabii usifuatishe, utaona watu wameanza kutetea kuwa haukutimia kwa sababu labda kuna kitu fulani kilitokea. Lakini nabii wa kweli wa Mungu anapoongea, anapotabiri, anapotoa unabii, haijalishi mazingira, kwa sababu unabii utafuatisha vile vile. Naam, haya yote tumeyaona, lakini mpenzi mtazamaji wa GeorDavie TV, naomba nimalizie kwa andiko moja la kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari kuanzia wa 18. Biblia inasema hivi: mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru. Niende mstari wa 21. Anasema, nawe ukisema moyoni mwako, tutajuaje neno asilolinena Bwana? 22, atakaponena nabii kwa jina la Bwana lisifuatishe jambo lile wala kutimia, hilo ndilo neno asilolinena Bwana, kwa kujikinai amelinena huyo nabii, usimuogope. Kuna watu wanakuwa na wasiwasi kuwa je, tutajuaje kuwa nabii huyu ni nabii wa ukweli? Ni simple sana. Nabii wa Mungu anapotabiri jambo na jambo lisifuatishe, Biblia inasema nabii huyo usimuogope, huyo ni tapeli, sio nabii wa ukweli. Ni simple sana kumjua nabii wa ukweli na kumjua nabii wa uongo. Sasa kuna watu wanahangaika sana na manabii wa uongo, au usihangaike nao kwa sababu hauna matumizi nao. Tunasema jifunze kupitisha fedha halali mikononi mwako, kwa sababu fedha bandia hauna matumizi nazo. Kwa hiyo sisi tunaangalia kazi za nabii wa Bwana ambaye ni wa ukweli. Achana na manabii wa uongo. Tunajua manabii wa uongo wapo, lakini hatuna haja ya kuwaongelea kwa sababu hawatusaidii katika maisha yetu ya kiroho. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuthibitisha kazi za nabii mkuu. Tumeangalia unabii aliyoutoa juu ya taifa la Burundi na unabii ule tayari umekwisha kutimia kwa 100%. Kwa hatuna wasiwasi kabisa kabisa kabisa. Lakini kwa mtu yeyote uliye na changamoto, ambaye una changamoto yoyote, basi kuna namba zinazopita chini ya skrini yako hapo. Hizi ni namba za kuinua mikono ya nabii mkuu, ambapo unaweza ukatoa sadaka yako na changamoto yako ikaisha, kwa sababu kwa kufanya hivyo utakuwa umeondokana na hizo changamoto. Ni kushukuru sana sana unayeendelea kutufuatilia, mpenzi mtazamaji wa GeorDavie TV, karibu sana, na tunaendelea na vipindi vingine na uthibitisho huu wa unabii. Kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Sana nikuambie tukutane kwenye kipindi kingine. Asante sana.